إنما الأعمال بالنيات.
Washiriki wengine waliotangulia. Kwanza tunaye mzee wetu Mzee Abdullahi Magayane miaka 78.
Hao wameshiriki wangapi? Watatu, wawili. Wawili.
Tunaye vile vile mzee wetu Abdurrahmani Mwahu miaka 65. Tunaye mzee wetu Abdul Qadir Ishaka Kabaju miaka 76, na vile vile tunaye mzee wetu Yusuf Ibn Simba miaka 81, wakishirikizwa na kijana wao Ibrahim Mohamed miaka 44. Hawa ndio washiriki ambao watakuwa katika juzuu 30. Kwa hiyo tuanze tena, wa kwanza ni mzee wetu Abdullahi Magayane miaka 78. Karibu mzee wetu ili uweze kuchagua swali kwa majaji na uchukue nafasi yako usikilize maswali. Jamani, majambo haya yanapatikana kwa hisani kubwa sana ya taasisi ya Darul Quran inayopatikana katika jiji la Mwanza, kanda ya Ziwa. Mzee wetu Magayane anakwenda kuchagua maswali kwa majaji wake, kisha aje akae aweze kusikiliza yale maswali aliyochagua. Kwa hiyo Bwana Ibrahim Muhammad miaka 44 ajiandae. Bwana Ibrahim Muhammad miaka 44 ajiandae, kisha Abdurrahman Mwahu. Karibu mzee kwa ajili ya kusoma Qur'an.
Ustaz
Shekhe wetu anafika, Shekhe wetu Aman Mahuba amewasili, walillahi alhamdu, naona anakaribishwa.
Bado tunasisitiza kwa washiriki kutoa sauti zao na kuziremba sauti zao katika kusoma kitabu cha Allah.
Shekhe Amani Mahuba shekhe wetu amefika kwa ajili ya kushiriki katika mashindano yetu haya ya Qur'ani tukufu ambayo isimamiwa na Darul Qur'an msikiti wa Ijumaa katika jiji la Mwanza. Karibu mzee wetu Magayane kwa ajili ya usomaji wa Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Naam, Mzee Magayane.
Naam.
Somee suratu Al-Mudaththir. Ya ayyuhal mudaththir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فحدث
والرجز
والرجز فحدث
والرجز
والرجز فحدث ولا تمنن تستكثر ولربك فصبر.
Walirabbika
ولربك فصبر.
ولربك فاصبر.
ولربك فصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
hasbuk. Swala la pili Mzee Magayane, soma suratul Qasas.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون ألا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Hasbuk. Swali la tatu mzee Magayane, soma Suratul Anfal.
Yasalunaka anil anfal au mwambie
Yasalunaka anil anfal.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله ورسوله فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم
وإذا تليت.
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Hasbuka mzee Magayane, jazakallahu khair. Barakallahu fik.
Shukran wa jazakallahu khaira. Huyu ni mzee wetu Mzee Abdallah Magayane, miaka 78, kwa wale washiriki washindani wa juzuu 30 kusoma kwa kuangalia. Tayib, anayefuatia ni ndugu yetu Ibrahim ibn Muhammad, miaka 44. Ibrahim ibn Muhammad miaka 44. Kwa vyuma hivi vinavyoshindana leo 30, huyu ndio kijana wao wa miaka 44. Karibu sana.
Naam, Alhaji Ibrahim, some Suratul Qalam.
لبيك.
Nun wal qalam wama yasturun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. وما أنت بنعمة ربك وما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. ولا تطع كل حلاف مهين.
ولا تطع كل حلاف مهين.
ولا تطع كل حلاف مهين.
خلاف.
ولا تطع كل حلاف مهين.
حسبك. صلى pili, soma Suratul Mu'minun. Qad aflaha al-mu'minun.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم لزكاتهم فاعلون. والذين هم لزكاتهم فاعلون.
Alladhina hum lizakati fa'ilun.
والذين هم لزكاتهم فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Hasbu. Swali la tatu, soma suratu Tauba. Bara'atun min Allahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنما غير معجز الله واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Hasbuk, jazakallahu khair.
Shukran wa jazakallahu khaira. Huyo alikuwa ni mshikaji wa juzuu 30 Bwana Ibrahim ibn Muhammad, miaka 44. Tunaendelea na ndugu yetu Abdurrahmani ibn Mwahu, miaka 65.
Abdurrahman.
Abdurrahmani Mwahu miaka 65, bado ana nguvu na damu inafanya kazi. Naona anaelekea kwa majaji ili aweze kuchukua maswali na aje achukue nafasi yake asikilize kile alichochagua.
Rahmani nani?
Karibu kaka Abdurrahmani Mwahu, miaka 65.
Mwahu, Mwehu, Mwahu.
Abdurrahman Mwahu, tusomee Sura Tur.
Waturi wa kitabu mastur.
Watur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى النار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Hasbuk. Hasbuk, hasbuk. Swali la pili, somee Suratu Sajda. Suratu As-Sajda. Alif Lam Mim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Min nadhirin min qablik.
من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره Fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Dhalika alimul ghaibi wa shahadati al-azizir rahim.
Hasbuk. Swali la mwisho, soma suratu Al-Imran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqana innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum adhabun shadid.
Innal ladhina kafaru,
Innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum adhabun shadid. Wallahu azizun dhu intiqam. Inna Allaha yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai.
inna Allaha la
Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Huwa alladhi yusawwirukum fil ardi fil arhami kayfa yasha'u la ilaha illa huwal azizul hakim.
kaifa yasha kaifa.
Huwa alladhi yusawwirukum fil ardi fil arhami kayfa yasha'u la ilaha illa huwal azizul hakim.
Hasbuk. Jazakallahu khair.
Shukran wa jazakallahu khaira. Alikuwa ni kaka yetu huyo Abdurrahman Wahu, miaka 65. Amefuatia sasa hivi ni mzee wetu Abdul Qadir Ishaqa Kabaju, miaka 76. Mzee wetu Abdul Qadir Ishaqa Kabaju, miaka 76. Inshallah anakuja taratibu ili aweze kuchagua swali kwa majaji na achukue nafasi kwa ajili ya usomaji.
Qadiri Ishaq. Mbona swali limebaki moja?
Mzee wetu Abdul Qadir Ishaqa Kabaju katika washiriki wa juzu 30, mashindano ya juzu 30.
Mwisho au na
Tukumbushe majaji wetu ni Sheikh Ahmad Qasim, lakini vile vile ni al-Imam Hashim Isa, na vile vile tunaye al-Imam Shabir ibn Shafi'i. Mzee wetu Abdul Qadir Ishaqa anakwenda kuchagua swali, kisha atachukua nafasi yake aweze kusikiliza maswali aliyochagua.
Tumwandikie maswali ya juzuu 30 ya mtu mmoja, kisha tumwandikia hapo yule mzee aliyokaa kwenye kiti.
Swali la kwanza, Suratul Waqi'a. Idha waqa'atil waqi'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Hasbuk. Swali la pili, soma Suratul Nahl. Amrullah. Ataa amrullahi fala tastajilu.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره
Yunazzilu
Nazilu.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Hasbuk. Swali la tatu, soma Suratul Maida. Suratul Maida. Sura ya 4.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أهلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. لا يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام
Ta'tadu.
أن تعتدوا. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Hasbuk. Jazakallahu khair. Abdul Qadir Ishaqa. Mzee Abdul Qadir Ishaqa.
Shukran wa jazakallahu khaira. Huyu ni mzee wetu Abdul Qadir Ishaqa Kabaju. Pole. Sheikh Abdul Qadir Ishaqa Kabaju miaka 76. Yuko anasalimiana na Sheikh Mahuba hapo, kisha achukue nafasi yake aweze kupumzika. Anayefuatia ni mzee wetu Mzee Yusufu Ibn Simba miaka 81. Mzee wetu Yusufu Ibn Simba miaka 81. Namuona mzee anaondoka kwa uchangamfu, mashallah. Allah amhifadhi mzee wetu, anaenda kuchagua maswali kisha achukue nafasi yake aweze kusikiliza yale maswali atakayokuwa ameulizwa. Mashindano haya yanakuja kwa hisani kubwa ya Darul Qur'ani ikiongozwa na Sheikh wetu Sheikh Hamza wa msikiti wa Ijumaa, ambapo unawaona wazee kama hawa, mzee Yusuf Simba miaka 81, mzee Abdul Qadir Ishaqa Kabaju miaka 76, mzee Abdurrahman Mwaku 65 miaka. Raha hizi zote zinapatikana hapa katika jiji la Mwanza, kanda ya Ziwa. Tumsikilize mzee wetu na maswali yake atakayokuwa ameulizwa na majaji.
Na mzee wetu Mzee Yusuf Simba,
Labbaik.
swali la kwanza tusomee Suratul Fajr. Suratu Al-Fajr. Al-Fajr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب فيها الفساد
فأكثروا فيها الفساد.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
حسبك. Swali la pili, Suratu Maryam. Kaf ha ya ain sad.
بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها عين صاد. ذكر رحمة ربك عبدا ربه عبدا ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ
إذ
ناداه ربه
نادى ربه نداء
إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل
رأسه واشتعل الرأس.
رأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت.
حسبك Mzee Yusuf Simba, barakallahu fik. Swali la mwisho, Suratul A'raf.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب نزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه للنذر به وذكرى للمؤمنين.
Mashaallah, hasbuk Mzee Yusuf Simba, barakallahu fik, ahsanallahu ilayk wa jazakallahu khair, mashaallah.
Shukran wa jazakallahu khairan. Na huyo ni mzee wetu Mzee Yusuf Simba, miaka 81, vyuma hivyo juzu 30, mashallah, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Na kufikia hapo washiriki washindani wa juzu 30 wanakuwa wameishia hapo, lakini kuna mmoja katika wale wa juzu moja alikuwa hajasoma, naye ni Ramadhani Ngezi. Kama atakuwa ameshafika, yupo hapa. Ni Ramadhani Ngezi, miaka 32, aweze kuwashinikiza wazee kidogo.
Yusuf.
Juzu moja, Ramadhani Ngezi juzu moja.
Acha tutatoa kichwani.
Akimalizia kijana Ramadhani Ngezi, basi hapo ndio itakuwa mwisho wa washiriki wetu katika mashindano yetu haya ya kusoma Qur'ani kwa kutazama yaliyofanyika katika jiji la Mwanza ndani ya msikiti wa Ijumaa, ikiwa ni vijana wa msikiti wa Ijumaa Darul Quran chini ya uongozi wa Sheikh Hamza Ibn Mansur.
الرجيم.
Sura gani?
Suratul A'la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. ونيسرك لليسرى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Hasbuk. Swali la pili, soma Suratu Abasa.
Abasa.
Abasa. Abasa wa tawalla.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى.
Amma man ja'aka yas'a. Amma man.
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى.
Hasbuk. Swali la tatu, soma Suratu Takwir. Idha shamsu kuwirat.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس كورت.
Idha
وإذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت
idha al-isharu
وإذا العشار عطلت
wa idha al-isharu uqtilat.
وإذا العشار عطلت وإذا العشر حشرت
Wa idha al-wuhush.
وإذا الوحوش حشرت وإذا الجبال سيرت.
Hasbuk. Jazakallahu khair.
Shukran wa jazakallahu khaira.
Naitwa Ramadhan Ngezi. Ramadhani Ngezi.
Huyu ni kijana ambaye alikuwa akiwashinikiza wazee kutokana na kazi kubwa waliokuwa wakiifanya hapa.
Umri 31.
Kusoma kwa kijana wetu huyu ndio sasa mwisho wa mashindano ya usomaji wa Qur'ani, ambapo tutawaachia sasa majaji waweze kuanza pale kuchakata namna gani mshindi wa kwanza, wa pili na watatu atakuwa amepatikana. Wakati zoezi hilo likiendelea na majaji, tunaomba tuendelee na ratiba yetu, ambapo sasa tutakuwa na ratiba ya nasaha. Kipengele cha nasaha hii italetwa kwetu na shekhe wetu Amani Ibn Mahuba ambaye atatutolea nasaha. Kwa hiyo karibu shekhe kwa ajili ya utoaji wa nasaha.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man sara ala nahjihi waqtada bihadihi wa daa دعوته وتسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wazee wangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote waliofuata kwa mwenendo mzuri. Kwa hakika shukurani za dhati ni za Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameweza kutukusanya hapa, lengo na makusudi kukienzi kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee Mtume wa Allah ambaye ni mwalimu wa kitabu hichi. Kwa hakika tunamshukuru Allah, kisha tunashukuru Darul Quran kutoka hapa ndani ya msikiti wetu mkuu wa Ijumaa hapa Mwanza. Allah wajaze kila la kheri kwa juhudi kubwa ambayo wanaendelea kufanya kwa ajili ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu tuliohudhuria katika hafla hii au mashindano haya, kwa kweli tunaendelea kupata fahari kubwa kujivunia jinsi wazee wetu na kaka zetu na ndugu zetu wanavyoshindana kwa ajili ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme alhamdulillah. Kwa kweli jambo la kushukuru sana sana sana. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wa watu ni yule atakayekuwa amepata umri mrefu kisha na matendo yake yakawa mazuri. Mmeona wazee wetu umri walionao, bado wanasoma Qur'ani vizuri, bado wana uwezo wa kuienzi Qur'ani. Kwa uhakika Waislamu wote dunia nzima wote ni bora, lakini ubora wetu unatofautiana, unazidiana kwa kutekeleza yale ambayo Allah anatuamrisha. Man hasuna amaluhu, mtu bora aliyejaliwa kupata umri mrefu na matendo yake yakawa mazuri. Baba zetu kama hawa, sidhani kama kuna siku inapita bila kusoma Qur'an. Mmoja wanaotufunza ni kuwa sisi watoto wao tuikazanie Qur'an. Miaka 80 bado wanasoma Qur'an vizuri. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Jambo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, law anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah anasema lau kama tungeliweka akili tulizompa mwanadamu tukaupa na mlima, ukawa mlima una uwezo wa kupambanua kati ya haki na batili, Mlima ukawa una uwezo wa kupambanua kati ya kheri na shari kama tulivyompa mwanadamu. Allah anasema Qur'ani ingeteremshwa juu ya mlima, mlima ungepasuka na kunyenyekea. Hii maana yake nini? Kama mlima ungepewa akili kama zangu mimi au wewe unanisikiliza, Allah anasema la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima unanyenyekea na unapasuka vipande vipande kwa kumwogopa Allah kwa uzito wa Qur'an. Swali linabaki moja, sisi tuliopewa akili ya kupambanua kati ya zuri na baya, kati ya haki na batili, tunaathirika kiasi gani na Qur'ani tukufu? Ndio swali liloko hapa. Allah ndani ya aya hii hakusema kuwa angeliteremsha Qur'ani kwenye mlima kama ulivyo, la. Wale wafasiri wa Qur'ani wanajua kuna kitu kinaitwa hadfu jawaz, yaani kuna maneno ambayo yanaonekana kwa akili yameondolewa, na hapa ni pahala pengi sana ndani ya Qur'ani. Lau anzalna aqlan watamyiz ala aljabal kama wahabna lilinsan la ra'aita aljabal khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Kama tungeteremsha akili na upambanuzi tukaupa mlima ukawa na akili na kupambanua kama tulivyompa mwanadamu, ungaliona mlima unanyenyekea na kupasuka. Maana yake mimi na wewe tuliopewa Qur'ani tuna nafasi kubwa ya kutafakari kwa uzuri na kuipa nafasi Qur'ani katika maisha yetu. Ndugu zangu, Qur'ani ndo uhai wetu, Qur'ani ndo dini yetu, Qur'ani ndiyo kitabu chetu, Qur'ani ndiyo kila kitu katika maisha ya Muislamu. Hana ujanja. Katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada kitabullah wa sunnati, nimekuachieni vitu ambavyo mkivishika hamtopotea milele, kitabu cha Allah na mwenendo wangu. Na ikaja adhu alaiha binawajidh, shikamaneni navyo kwa magego. Magego ni haya meno ya mwisho ambayo yana nguvu sana. Kitu kikishika hapa meno ya mwanzo hujakishika vizuri, lakini ukishika na magego unashika vizuri. Yaani kila Muislamu duniani ashike Qur'ani na sunna za Mtume kwa magego. Anasema la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas. Allah anasema hii mifano anawapigia watu la'allahum yatafakkarun, huenda wakapata nafasi ya kufikiri Allah anasema nini kwa Qur'ani. Imekuja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna hadha alquran lahu tarafan, hii Qur'ani ina ncha mbili. Kitu chenye ncha mbili maana yake kina mwanzo na mwisho. Lazima kuwa kuna mwanzo na mwisho, ndiyo maana ya tarafan. Akasema tarafun fi yadillah, ncha moja iko mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Allah anailinda Qur'ani. Mtu yoyote akicheza na Qur'ani, Allah anadili naye, sio sisi Waislamu. Atakayechezea Qur'ani, sisi tutacheza pati yetu, tumwachie Allah adili nao. Na nyie ni mashahidi, mnaiona dunia. Kila aliyecheza na Qur'ani mliona Allah alivyofanya. Mmeona kwenye magazeti, hata kama habari zingine Mtu anayefanya istihzai na Qur'ani Allah anamwadhibu hapa hapa duniani. Tarafun fi yadillah, ncha moja iko mikono ya Allah, ameishika Qur'ani na akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi tunailinda Qur'ani. Allah anailinda Qur'ani. Yeyote akiingiza chochote ndani ya Qur'ani lazima agundulike kuwa nje ya dini. Allah anailinda Qur'ani, amefungua vifua vya watu wamehifadhi Qur'ani kama alivyohifadhi Alhamdu. Yaani leo ikatokea dunia imeamua kwa ufidhuli tu kuziondoa Qur'ani zote. Kwa nini? Kwa sababu watu wamehifadhi Qur'ani. Ni kuitana tu. Wewe soma Alhamdu, Nas, Al-Falaq, Tabatiana, idha jaa, wewe araita, Qur'ani inapatikana. Hii ni moja katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu, namna alivyohifadhi kitabu hichi, hakiwezi kupotea. Na amemwambia Mtume sallam, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha Qur'ani hutosahau. Yaani mtume kama mwanadamu anaweza akasahau vitu vingine, lakini sio Qur'ani. Na huu ni muujiza wa Qur'ani tukufu. Kisha akasema wa tarafun fi aidikum, Allah ameichukua ncha nyingine ya Qur'ani ameweka mikononi mwa Waislamu. Ncha moja ameshika Allah, ncha nyingine ikawapa Waislamu, na yenyewe shikeni hapa. Kisha akasema Mtume sallam, fa'malu bihi tahtadu, ifanyeni kazi Qur'ani, mtaongokewa, mtafanikiwa, mambo yenu yatakuwa vizuri. Maana yake tukiacha Qur'an tumeacha kila kitu, hatuna neno tena. Kwa hiyo Muislamu popote alipo duniani ana utayari wa kuilinda Qur'ani na kuitetea Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani na kuifanyia kazi. Ukija kuswali hapa unaifanyia kazi Qur'ani, maana utasoma Qur'ani. Ukitoa zaka unaitetea Qur'ani. Ukifunga somo unaitetea Qur'ani. Ukienda kuhiji unaitetea Qur'ani. Kila mtu ana namna ya kutetea Qur'ani. Kwa hiyo tuwafunze watoto wetu Qur'ani. Tusipoacha Qur'ani katika majumba yetu, wallahi thumma wallahi, tumeacha balaa ndani ya majumba yetu, kwa sababu elimu ni nyingi sana, lakini elimu ya kwanza kwa Muislamu ni Qur'ani, ndio elimu ya kwanza. Kwa hiyo una hasara ukadhani kuwa mtoto wako umpe tu elimu ya sekula, Qur'ani inampotezea muda. Subhanallah, umejitia kwenye balaa ambalo hata ukiwa kaburini utajuta. Tafiti zinaonyesha watoto wa kike 2% wanaoritaji kwa mwaka, kuhitaji kwa maana kuacha Uislamu kwenda kwenye dini zingine, madhehebu mengine, 2% ni ambao hawakupita madrasa. Mtoto mdogo kama huyu akijua kul huwallahu vizuri, hata aje nani atamshinda hoja. Akajua kul huwallahu vizuri tu, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, akaijua vizuri, ababaishwa yote, hata aje nani hawezi kubabaisha. Hiyo moja kul huwallahu yake. Sasa wale wanaohitaji, ukisikia kuna binti ameritaji ameacha Uislamu, ni kuto kupita madrasa, kwa sababu mtoto akipita madrasa akasoma Qur'an anajua tofauti ya shirki na tauhid, anajua tofauti ya bid'a na sunna, anajua tofauti kati ya haki na batil kupita madrasa. Lakini malasaf, kwa masikitiko makubwa, Tazame huyu mwalimu anayemfundishia mtu mwanaye kumjua Mungu wa kweli, maisha anayoishi. Ni jambo la kusikitisha sana, linaumiza sana. Lakini wallahi huwezi kumlipa mwalimu anayekusomeshea mwanao Qur'an, hata kama utampa 500,000 kwa mwezi, hujamlipa, unampa posho. Huna malipo ya kumlipa mtu anayekusomeshea mwanao Qur'ani kumjua Mungu wa kweli, kwa sababu hii dunia inapita. Kwa hiyo tunashukuru Darul Quran kwa kuleta mashindano haya, na nitoe pongezi za dhati kwa imamu mkuu wa msikiti huu Sheikh Hamza Mansuri, Allah amhifadhi, Allah amlipe kila la kheri, kwa sababu huu ndio uhai wa msikiti. Uhai wa msikiti ni Qur'an, ndio uhai wa msikiti. Mungu amlipe kila la kheri na ampe umri wake, amuondolee mitihani, na sote tumuombee sana sana sana. Ana mitihani mizito sana sana, na ninasema haya kwa uchungu kabisa. Ana mitihani mizito sana sana sana, lakini Allah atamsaidia, Allah atamsaidia. Huu ndio msikiti wa Sunna mkoa wa Mwanza huu, nyote mnajua huu msikiti hauwezi mkakaa bila kuwa na mashindano ya Qur'ani, hauwezi mkakaa bila kuwa na activities mbalimbali kwa ajili ya Uislamu. Ndio msikiti mkubwa, hakuna mkubwa zaidi ya huu. Mimi niwashukuru washiriki wetu wa Qur'an, Mungu awajaze kila la kheri. Wameonyesha, wamethubutu, wamefanya wajibu wao. Fahari yetu Qur'an, na hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Qur'an inamuongoza mtu palipo na usawa. Huna maisha ya sawa kama huna maisha ya Qur'an, huna. Fanunazzilu min al-Qur'an ma huwa min al-Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Allah ameiteremsha Qur'an kuwa ni ponyo na rehema kwa wenye kuiamini. Shifaa al-qulub wal abdan, ni ponyo ya nafsi na mwili. Kwa hiyo tukiacha Qur'ani tumejimaliza sisi wenyewe, na tukishika Qur'ani tumejiimarisha sisi wenyewe, kwa sababu ni kitabu ambacho hakijiwi na batili mbele wala nyuma wala kushoto wala kulia. Ni kitabu ambacho kimekuja kututoa ndani ya kiza kutupeleka ndani ya nuru. Ndio fahari yetu. Watu wanakaa wanasema kila siku, au wanafuata Qur'ani tu, hawawezi wakakaa wakajadili wakatoa yale ambayo ndani ya Qur'ani wao kwa akili zao wanaona hayafai. Hakuna neno hata moja ndani ya Qur'ani lisilofaa. Yahdi billati hi aqwa, imekaa sawasawa na inamuongoza mtu kwenye mwongozo wa sasa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tunaingia gharama, tunapata shida kwa ajili ya kuienzi Qur'an. Ndio dini. Hakuna dini bila Qur'an, hakuna dini bila Qur'an. Elimu zote unazozisikia zinaienzi Qur'an, zinaimarisha Qur'an. Huwezi kusoma tauhidi bila kusoma Qur'an, huwezi kusoma hadithi bila kusoma Qur'an, huwezi kusoma fiqh bila kusoma Qur'an. Elimu yote utakayotaka kusoma lazima usome Qur'an. Mtume akasema, inal ahadith satakthuru alayya kama kathura al-anbiya min qabli, maneno mengi yatasemwa kwa ajili yangu mimi Mtume sallam kama alivyosemwa mengi kwa mitume waliopita. Yaani watu wataniwekea maneno kinywani, watanisemea yasiyokuwepo ambayo si ya juu, kama walivyowasemea mitume waliopita. Akatoa kipimo akasema, faman jaakum anni fa'ardhihi ala kitabillah fa in wafaqahu fa innahu minni, yoyote atakwambieni haya ni maneno yangu mimi, yaingizeni kwenye Qur'an, yapime huko, tafuteni mizani. Faman wafaqahu fa innahu minni, mtakaona yanakwenda sambamba na Qur'ani, hayo ni yangu. Waman khalafahu falaysa minni, farmihi Fakhalihi fatrukuhu. Mtu akwambieni maneno mkaona na kwenda tofauti na Qur'ani, hayo yacheni, yapuuzeni, yatupieni mbali, sio yangu. Qur'ani hiyo ndio kipimo cha kupima dini yetu ni Qur'ani. Sasa kuna watu wanajaribu kutaka kuingiza vitu ndani ya Qur'ani, Allah anawaibisha, Allah anawaadhibu, Allah anawadhihirisha kuwa hawa ni maalum. Leo hata mashoga wameweka gamba kwenye Qur'ani la rangi yao, laanatullah alayhi. Hata mashoga leo wameweka jaradio la Qur'ani la rangi ya ushoga. Wangefanya yote lakini sio Qur'ani. Mungu atawaonyesha, sio sisi, Allah atawaonyesha. Na hiyo ni sehemu ya vita ya Qur'ani. Lakini hawa ni watu waliolaaniwa, hawawezi kuifanya Qur'ani yetu. Mal'un thumma mal'un thumma mal'un man ata rajulan rajula, amelaaniwa kisha amelaaniwa kisha amelaaniwa, mwanamume anayemwingilia mwanamume mwenzie, wamelaaniwa. Zatengenezwa Qur'ani nyingi, hawagusi ndani, lakini juu wameweka alama yao. Sisi tunasema tunawaachia Allah, anawatosha, Allah anawatosha. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie mazungumzo yangu. Tunashukuru Darul Quran, namshukuru shekhe wetu ndugu yetu Sheikh Hamza na timu yake kwa kutupa raha ya kuja kuwasikiliza baba zetu, kaka zetu jinsi wanavyoenzi kitabu cha Qur'an, kwa sababu bila Qur'an sisi hatupo. Fahari yetu ni Qur'an, tunajivunia Qur'an. Hadithi inasema Qur'an na saumu vitamtetea mtu siku ya Kiyama. Hata kama kunta turatil fi dunya, soma kama ulivyokuwa unasoma siku ya Kiyama. Cheo chako ni pale utakapoishia. Mtu ataambiwa soma kama ulivyokuwa unasoma duniani, cheo chako ni pale utakapoishia. Qur'an itasimama kuwatetea walioisoma. Ya Allah, hawa wamenisoma na nikawazuia wakaacha 1, 2, 3, 4. Ya Allah, naomba usamehe. Lakini ndani ya majumba yetu Qur'ani inawekwa pahali hapajulikani. Unakuta chini ya meza hapo kwenye rafu kuna magazeti ya kila aina, kuna vitabu vya kila aina. Dini yetu haikatai, lakini Qur'ani ipewe nafasi ya kwanza. Yaani ukiamka asubuhi baada ya kumaliza sala alfajiri, soma Qur'ani. Alafu kisha maliza, sikiliza majira, sikiliza magazeti, nunua gazeti soma, wala dini haikatazi. Lakini nafika pahala mtu ukiingia pahala hakuna msahafu, baba mwenye nyumba anababaika, eti ule msahafu mlikuwa mnauonaona hapa hivi, kulikuwa kuna msahafu fulani hapa nakumbuka. Yaani subhanallah, subhanallah, kuna msahafu fulani hapa, eti wewe Hamisi ulikuwa unaona msahafu hapa siku za nyuma hivi. Baba, mimi nakumbuka kwenye vile vitabu vya geography na science kulikuwa kuna kamsahafu fulani. Wafuasi wa Nabii Muhammad, na ni kwako hakuna Qur'ani. Linatokea jambo Qur'ani isiwe kusomwe, hujui utapata wapi Qur'ani, alafu utajisifu wewe ni mfuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe mfuasi feki, wewe ni mfuasi feki kabisa kabisa, feki forgery, musayyaf. Ukiingia ndani ya nyumba ya Muislamu, cha kwanza ni kuona viashirio kuwa hii ni nyumba ya Muislamu. Alafu Qur'an imekuwa nafasi yake.
Mmekaa hapa, Qur'ani siko hapa. Qur'ani ukiacha na yenyewe inakuacha. Qur'ani ukiipuuza na yenyewe inakupuuza. Ndugu zangu mliohudhuria, niwashukuru sana. Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri. Muda wangu umekwisha, hamjapoteza, hamjapoteza. Tuienzi Qur'ani, tuishi maisha ya Qur'ani. Sisi ni watu wa Qur'ani. Wajazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.